Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, hii ni kubwa kuliko kwa MACVOICE kuonekana kwenye Insta story ya Harmonize. MACVOICE moja kati ya wasanii ambao wamekuja jana tu, mimi nasema ni jana tu kwa sababu ndo msanii pekee wa kwanza kupostiwa na Harmonize akiwa amekuja siku kadhaa zilizopita, na uwezo wake kufuatiliwa kwake kumekuwa ni kukubwa kuliko vile ambavyo tunaweza tukawa tunategemea. Moja kati ya story kubwa zaidi ambayo nimeipokea Mwana Has_Billion mara hili kuweza kujitokeza ni mziki ambao MACVOICE amekuwa akiufanya. Najua natambua fika kwamba amekuwa ni moja kati ya wanamuziki ambao wamekuja hivi karibuni, lakini kazi zake pia zimekuwa zikionekana kama sehemu ya wasanii ambao wanafanya vizuri. Sasa Harmonize kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram wenye followers zaidi ya milioni 7 ameposti posti ambayo inaonyesha wanamuziki ambao wamefanya vizuri kwa wiki hii. Naizungumzia wiki hii ambao umeipokea hii video kwa mwaka 2021. Harmonize ametoa listi ya wasanii watano ambao wamefanya vizuri kwa wiki hii moja, na kwa namna ambavyo kwa upande wake ameweza kuitoa. Of course, kwanza kabisa msanii wa kwanza ambaye amesikilizwa wiki hii nzima kwa ukubwa zaidi ni ye mwenyewe Harmonize Konde Boy. Ameweza kuposti picha ambayo inaonyesha wasanii ambao wamesikilizwa hivyo, na nafasi ya kwanza imeshikiliwa na Konde Boy Harmonize, na nafasi ya pili mara baada ya Harmonize kuweza kushikilia nafasi ya kwanza ikashikiliwa na Alikiba, na mara baada ya kuweza kushikiliwa na Alikiba nafasi ya tatu ikashikiliwa na RAYVANNY, nafasi ya nne ikashikwa na Simba aka DiamondPlatnumz, na nafasi ya tano ikiwa imeshikiliwa na MACVOICE. Sasa nikwambie tu ya kwamba ni kwa nini hawa wasanii wametokea kwenye hizi nafasi zote. Tunaweza kusema kwamba hapa msanii ambaye ametokea kwa sababu tu ya kupendwa ni DiamondPlatnumz na sio vinginevyo, lakini wengine wote wana sababu za msingi ambazo zimewafanya waweze kuingia kwenye chati hii ya top 5. Nafasi ya kwanza ikiwa imeshikwa na ye mwenyewe Harmonize ni kwa sababu ameachia album na hiyo album bado ina rotate kwenye social media platforms, especially kupitia hii chat, na ndio maana pia ameweza kuishika nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili kwa Alikiba ni kwa sababu Alikiba amesikika akiwa na album ya The Only King ambayo ni moja kati ya album ambazo zinafanya vizuri by this time around kwa Tanzania, lakini pia kwa Kenya I know this is doing good, lakini pia kwa Uganda I know as well is doing good. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimesababisha pia mimi niweze kumsogezea bwana Has_Billion aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Ukiachana na hao, ukija kwa RAYVANNY Vanny Boy aka Chui, mtoto rafiki wa Maruma, ni kwamba yeye ameweza kuingia pia kwenye hii top 5 kwa sababu kwa upande wake yeye pia ameachia EP ambayo inaenda kama New Chui, moja kati ya EP ambayo ukisikiliza mwanzo mwisho house top, kuanzia Baila, Rala, 1 2 zote unasikiliza vizuri mwanzo hadi mwisho. Ukija kwa MACVOICE pia ameweza kuachia pia na yeye EP ambayo ni moja kati ya EP ambazo pia zinasikilizwa sana. Nadhani pia wewe ni miongoni mwa watu ambao utakuwa umepata nafasi ya kuweza kuzisikiliza zile EP, moja kati ya EP ambazo zinasikilizika, and he got the chance pia ya kuingia kwenye top 5. Lakini DiamondPlatnumz nadhani tu ni kwa sababu maybe ni legend, anapendwa sana, anasikilizwa hata asipotoa nyimbo siri bado anaingia kwenye top 5 akiwa ameshikilia nafasi ya 4 kwenye weekly hii wiki ambayo inaendelea akiwa bado ameshikilia pia nafasi. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa mara ya kwanza MACVOICE anaonekana kwenye Insta story ambayo imeweza kupostiwa na Harmonize, and that is how it is. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kuwaweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na nitakuwa nafanya hivyo pia masaa 24 na siku zote 7 za wiki kwa kila mrembo wangu popote anapopatikana na mtu wangu pia popote unapopatikana. Mwana Has_Billion ni straight up kabisa kupitia hapa HBTV, nitakuwa nakusogelea. Endelea kwa sehemu ya Has_Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.